Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Nakuru ametoa hakikisho kwa wakazi wa mji wa Naivasha kuwa maji ya matumizi ya nyumbani sasa ni salama na viwango vikubwa vya floridi vilivyoathiri pakubwa meno na mifupa kwa wanadamu sasa vimedhibitiwa pakubwa kupitia teknolojia. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hiyo kwa kina.
The implementation of a robust preventive maintenance program,
Kwenye hotuba iliyosomwa na naibu gavana wa kaunti hiyo kwa niaba yake, Gavana Susan Kihika amesema kuwa ni hatua kubwa iliyopigwa kuondolea wakazi wa Naivasha dhiki ya miongo iliyoathiri meno pakubwa.
The progress we have achieved in water and sanitation services for Naivasha Sub-County is proof of county's commitment to building a future where access to these fundamental services is a right, not a privilege. The county government remains steadfast in its dedication to providing clean water and effective sanitation to every corner of our community.
boreholes with high fluoride levels, but we've been able to also establish aquifers that are good quality yielding.
Miaka ya 60 na 70 mji wa Naivasha ulipokea maji kutoka eneo la Nyandarua, idadi ya watu ikilemaza usambazaji huo, visima vyenye floridi nyingi vikisawazisha pengo na kuathiri mifupa na meno ya wengi.
And the people in Kinangop area were aggressively allowing us to get their water. But as their population increased, they also connected themselves, and the water that reached now Naivasha became less and less.
The issue of fluoride is also has become a problem. But currently, I think our 32 boreholes are not.
Zaidi ya muongo mmoja, taratibu za kulainisha hili zilishamiri na zimefaa wakazi wengi, ikiwemo usambazaji wa maji haya hadi mashinani kwa faida ya kupiga marufuku athari.
One of the biggest menace that was here were donkeys. In fact, donkeys were as many as people because of supply of water. And in the effort of this company, the number of donkeys in this town have drastically gone down because we can hear the water connection has really gone up.
Sasa uzinduzi wa taratibu na kanuni za kudumu kwa maji bora kwa zaidi ya wakazi 400,000 eneo bunge la Naivasha, zikilenga kuondoa fedheha na kuimarisha ubora wa afya kwa wote.
One of our key problems, any young parent will tell you, their major worry is not the education of their children, is not the food. Their major worry is the teeth of their children. Their major worry is the bone structure of their children. No child from Naivasha who grew up in the last 20 years can join the armed forces.
By reducing.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Kutoka Naivasha sasa tuelekee Turkana, na ni kama njia mojawapo ya kukabili utovu wa usalama mpakani baina ya jamii za Turkana ya Kenya na Karamoja ya Uganda, shirika moja lisilokuwa la serikali limezindua rasmi mpaka.